Ya mahafali ya chuo chetu cha ulinzi cha taifa, mahafali ya 13. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tumepata hawa wahitimu wetu, lakini furaha yetu zaidi ni kwamba tunaongeza wataalam katika taifa letu, kwa sababu hiki ni chuo muhimu sana, tunakiita chuo cha ulinzi cha taifa, lakini maana yake ni kwamba kinaandaa viongozi ambao wanaweza kufikiri kimkakati na kiulinzi, kwa sababu katika taifa lolote hauwezi kupata maendeleo kama haujajiweka vizuri kiulinzi, kimkakati na kisera. Kwa hiyo wamehitimu, na faida nyingine ni kwamba wanaokuja hapa ni Watanzania kutoka ni viongozi kutoka sehemu mbalimbali, wanaanzia assistant director kwenda juu, na kwenye jeshi kuna vyeo wanapoanzia kuanzia kanali kwenda juu, lakini wanafanya mafunzo pamoja na nchi zingine marafiki. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo pia tunapata network na nchi zingine. Kwa hiyo tunaweza kuendeleza ile diplomasia ya ulinzi na diplomasia tu hata ya uchumi, kwa sababu hawa tutafanya nao kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni faida kubwa sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametoa kipaumbele sana kwenye hiki chuo. Mmeona asubuhi nimeanza kwa kuzindua jengo zuri kabisa, majengo manne ya makazi ya hawa wanaokuja kusoma hapa. Kwa hiyo hiyo inatia moyo na nguvu ya washiriki wetu kuweza kupata mafunzo katika hali nzuri. Lakini nimeona majengo mengine yanajengwa. Kuna jengo lingine litakuja kujengwa, mmesikia pale akitoa maelezo, mimi nilikuwa nikisoma speech yake kwamba likamilike hilo jengo la utafiti, research na innovation. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutoa uzito huo kwa chuo hiki, kwa sababu hiki ni chuo muhimu sana kuweza kuwajenga watu ambao watawezesha kufanya uchambuzi katika shughuli za kiserikali na za kitaifa, ambao unaangalia mikakati, sera, lakini bila kusahau aspect ya ulinzi. Okay, upekee wa chuo hiki ni viwango, na hao unaowaona ni wangekuwa wengi zaidi, wengi wanaomba, lakini nafasi ni kidogo, na ndio maana nimesema katika juhudi zinazoendelea Mheshimiwa Rais ameliona hilo. Sasa hivi tuna uwezo wa kuchukua washiriki karibu 60 na kitu, lakini kwa upanuzi unaoendelea tutaweza kufika 80 na hatimaye zaidi ya hapo. Kwa hiyo upekee ni viwango vya mazingira. Mazingira hapa unayaona, ukitembelea vyuo vingi huwezi kukuta mazingira kama haya, lakini kikubwa zaidi ni viwango vya taaluma inayotolewa, kwa sababu hii wanapata hapa elimu, sijui ni taaluma inayotoka hapa ni ya hali ya juu sana. Tuna wakufunzi ambao ni wazuri, lakini pia umesikia alivyosema kwamba wanatembea katika nchi mbalimbali, wanatembea katika maeneo mbalimbali, wanajifunza mambo yanayoendelea kwa kusoma ndani, lakini pia kwa kutembelea na kuona mambo mbalimbali yanayofanywa nchini Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndo upekee wake, kwamba wanatoa elimu ambayo kila mtu anatamani kwamba na mimi wakitoka hapa wakirudi makwao watu wanasema he, mbona huyu kweli amefanya vizuri, wanataka walete na wengine na wengine. Kwa hiyo nawapongeza commandant, lakini na wakufunzi wote kwa kazi hiyo nzuri sana wanaoifanya. Tunawapongeza sekta mbalimbali zinazoleta washiriki wa kike, lakini kama nilivyosema pale, ushiriki wa kike bado unahitaji kuwekewa mkazo sana zaidi. Waliofuzu leo hapa ni watano kati ya washiriki au waliofuzu 61. Kwa hiyo ukiangalia 65 kati ya 61 bado hatuwezi kujivuna. Na hao kati ya hao Watanzania ni watatu tu, na watatu hao mmoja anatoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na wawili wanatoka katika sekta mbalimbali. Sasa sisi tuna washiriki karibu 40. Unapata wanawake watatu. Na nimelisema hili kwa sababu ni maagizo yaliyokushatolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan miaka miwili iliyopita kwamba tujaribu kuongeza ushiriki wa wanawake. Wakati huo akitoa maagizo walikuwa 7. Miaka miwili iliyopita, leo tumeteremka tuko watano. Kwa hiyo nafikiri nimeliwekea mkazo kwa sababu si kwa sababu mimi ni mwanamke, ni kwa sababu ya uhalisia kwamba wanawake wapo, wanaweza, ila sijui nini kinatokea. Basi wajihamasishe wao wenyewe kwanza, lakini pia wahamasishwe na wale wanaochagua hapa, walione, wanaochagua watu kuwaleta hapa waone kwamba ni kitu cha muhimu cha kupewa mkazo unaotakiwa.
Naitwa Brigadier General Hassan Rashidi Mabena ambaye siku ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025 nimehitimu rasmi mafunzo ambayo nilikuwa nikiyapata hapa katika Chuo cha Ulinzi wa Taifa Tanzania. Kozi ambayo tumeichukua kwa kipindi cha miezi 11 ni kozi ya usalama na stratejia ambayo inatolewa kwa viongozi wa kijeshi wa serikali ambao wanafanyia katika wizara na taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia inahusisha na hata makamanda kutoka nchi jirani zinazotuzunguka na hata nchi rafiki ambazo ziko nje ya Afrika. Kwa mfano, katika kozi hii tulikuwa tuna wenzetu kutoka Bangladesh na India ambao ni nje ya bara hili la Afrika, lakini na nchi nyingine 14. Kozi hii ambayo tulianza rasmi tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024 na tumekamilisha leo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025, wiki 47, ambapo katika kozi hii tumeweza kujifunza mambo mengi sana yanayohusiana na masuala mazima ya usalama na strategia katika ngazi ya ndani ya nchi, kwa mfano Tanzania hapa tunapozungumzia Tanzania, lakini pia vile vile kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia vile vile nchi ambazo ziko katika jumuiya ya SADC, lakini pia vile vile na Afrika kwa ujumla kama nilivyosema. Sasa katika mafunzo haya ambayo tumeweza kuyasoma ni kwa namna gani ambavyo sasa Tanzania inaweza ikashirikiana na nchi zinazotuzunguka na nchi nyingine marafiki wa Afrika na nje ya Afrika kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinaendelea kutawala. Sote tunafahamu kwamba kuna umoja wa nchi za Afrika, lakini pia kuna ule umoja wa kimataifa ambapo lengo lake kuu kabisa wanazungumzia kuhusu utulivu na amani. Ndio kitu ambacho kinapiganiwa sana. Kwa hiyo tumekutana hapa kama nilivyosema, maafisa wa serikali wa ngazi za juu kuhakikisha kwamba dunia kwa ujumla inakuwa iko salama na kuwafanya wananchi waweze kuishi salama na kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli zao za kisiasa, shughuli za kijamii, lakini shughuli za kimaendeleo katika kuhakikisha kwamba kuanzia taifa lenyewe lakini nchi majirani, Afrika na dunia kwa ujumla tunakwenda mbele. Sasa nikirudi kwa upande wangu ni kwamba wakati naingia katika chuo hiki ni kweli nilikuwa na uelewa fulani kuhusiana na masuala ya usalama, lakini na masuala ya strategia. Lakini baada ya kuwa nimefika sasa na kuhudhuria hii kozi, na hasa kama nilivyosema, kozi ambayo inaunganisha mataifa mbalimbali, tunakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo imeweza kusaidia kuweza kushiriki katika kupata uzoefu. Tunajua sisi wanajeshi tuna mila na desturi zetu, lakini tunapofanya kozi na tunapata uzoefu kutoka kwa wenzetu ambao wanafanyia kwenye taasisi na asasi nyingine za kiraia, lakini pia vile vile na wenzetu ambao wanatokea nje ya Tanzania, tunaweza kupata uzoefu wa namna gani wa kuhakikisha kwamba mataifa yetu yanakuwa salama.